Kwanza mimi sioni kama Coy anaweza kuwa mshindani wangu kwa sababu mimi ni mkubwa kuliko Coy. Mimi nina mamlaka makubwa, nimekuwa mkubwa, nimejulikana kabla ya Coy na hawa ni watu wake Coy. Kwa hiyo hakuna haja ya kuonekana kama hawa wanashindana na Coy. Hawa wanafanya biashara ya kupata riziki kupitia talenti zao walizonazo. Coy anafanya biashara kupitia riziki ambazo wasanii wanawapandisha wanapata hela. So huwezi kusema eti kwa sababu tu hawa wachekeshaji wanachekeshaga kwenye jukwaa la Coy basi usiwape biashara nyingine. Coy atawaua na njaa. Coy hawezi kuwalipa. Atawaua au naongopa kwamba ni msiimbe, msiperform kwenye jukwaa lolote. Atawamaliza. Atawamaliza bosi wao. Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, Coy amewasupport vijana, vijana wamekuwa wana nafasi nzuri. Sisi tuna support kile ambacho yeye alikianzisha, tunawapa riziki vijana. Simple and clear. Na Coy hawezi kuzuia eti amke jukwaa lingine lolote la uchekeshaji eti kwa sababu yeye ana jukwaa la uchekeshaji. Haiwezekani. Hii ni biashara huria, hawa ni wasanii, wanahitaji, wana maisha yao, wana kila kitu. Yeye juzi amenunua Range Rover. Umeelewa vizuri? TX Dula na Subaru. Naye anataka TX Dullah anunue V8, ndio maisha yanavyokwenda. Diamond, nataka nikwambie Diamond, mimi wakati nafungua hii media, watu wanasema utakuwa competitor wa Diamond. Sasa ukiangalia mimi naweza kuwa competitor wa Diamond. Nikamwambia Diamond inunue. Nikamwenda kumwambia inunue 7 Media ili sasa niwe na mimi niko mle mle ndani yake. Sijui kama unanielewa vizuri. So sisi hatushindani na matajiri waliotusaidia. Sisi tuna support kile ambacho wamekifanya wao na sisi tunaendelea kufanya biashara. Show inayofuata utaona nitachukua wasanii kutoka either unaweza kuwa ni watu baki au naweza nikachukua wasanii kutoka nanili wanaochekesha kwenye jukwaa la Cheka Tu. Kumbuka Cheka Tu haina wasanii, lazima hilo mlijue. Cheka Tu haina hawa wasanii kwamba imewa hold ni wa kwao. Hawa ni wasanii ambao wametokea kutokea kwenye jukwaa la Cheka Tu. Umeelewa vizuri? Wamekuwa kupitia jukwaa la Cheka Tu. So huwezi kusema kwamba hawa wasanii hawawezi kuja, na kama angekuwa amewasainisha mikataba na wako hapa, tafsiri yako wameongea nao wamekubaliana, ndio maana wako hapa wanafanya kazi na mimi.
Sawa, mimi la mwisho ile ni ya kwanza waga tunafanya performance ya wasanii.
Yeah.
Alikuwepo The Voice, Yami na Mac Voice.
Yeah. Yeah.
Kama leo naona ndo wako wao. Sasa je, labda wasanii hakuna watakao perform?
Tunamaliza press ya wachekeshaji, tunakuja kufanya press ya wasanii ambao wataenda kuperform pale. Hatutaki kuchanganya maharage na soda. Havitalika. Sijui kama unanielewa. Hawa ni soda. Alafu wasanii sitaki. Lakini nadhani tutakuwa na press, tuna activation nyingi sana ambazo zitafanyika. Wasanii waliotaka nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la tarehe 20 ni wengi sana, na hatuwezi kuwapa nafasi wasanii wote. Tunaona wasanii wengi wameachia album zao, wameachia EP zao, wote wanatamani kuja kuperform kwenye jukwaa, na sisi tunajua tuna masaa 6 peke yake, ni kuanzia saa 11, saa 12 we start, saa 6 usiku tunakuwa tumemaliza. So hawa wana washikaji zao kibao ambao wanataka kuchekesha. Jukwaa la uchekeshaji, wasanii watakuja kwa kutoa burudani fupi fupi sana, lakini wapo wasanii kwa ajili ya kutoa burudani.